Umejidhulumu nafsi yako, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, hao walikuwa wakijidhulumu wenyewe nafsi zao kwa kufuata shahawati za nafsi zao. Kwa hivyo ikhwani, wakati tunapofika katika miezi hii twakumbushwa mambo mengi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na nikana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatuamsha sisi watu wa shari, watu ambao kwamba twapenda kujidhulumu nafsi zetu, tumepondokea katika maasi, hatutaki kufanya kheri, twakimbia faradhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tunapoona watu wamekusanyika katika kheri, twaepuka mbali, tunapoona shari twakimbilia kwa kufuata anasa za nafsi zetu ama vishawishi vya kisheitani vikawa vimetutoa katika vipimo. Mwenyezi Mungu yuwatuamsha katika miezi hii akituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, na nyinyi pia mnaomba kwamba hali zenu ni mbovu, amkeni katika miezi hii, ingieni katika taa na nyinyi muelekee katika khair. Mwanadamu atakana apigane na nafsi yake, haswa haswa sisi ambao kwamba ni madhaifu wa nafsi, twapenda starehe, twapenda anasa za kidunia, tumeridhia maisha ya dunia. Yatakana tufanye mujahad nafsi, tupigane na nafsi zetu. Na wakati wa nafsi unapokuwa umeiata waifuata, basi kuwa na uhakika itakuamrisha mabaya tu, kwa sababu unapoipatia nafasi nafsi yako huelekea katika starehe tu za kidunia, na dunia kila siku yamtukua mtu katika maangamivu. Lakini wakati tutakapokuwa twaikaza nafsi yetu, twaifinya, twaiadhibu, wakati unapoiona imekulemea sana, waipiga na saumu. Wakati unapoiona imekulemea sana, waichapa na dhikri. Wakati unapoiona imekulemea sana, waifunga na itikafu. Wakati unapoiona imekulemea sana, waishikisha Qur'ani. Basi itanyoroka, itanyoroka mpaka itakubali. Manake wenyewe wasema wanafsu katifl, iko kama mtoto, in tuhmiluhu shabba ala hubbi ridhaa. Wakati unapomtendekeza mtoto shabba ala hubbi ridhaa, huinukia na huku bado apenda kunyonya. Jitu likawa limekuwa jitu zima, huvatai, bado yeye apenda kunyonya. Pana watu mpaka leo wanyonya madole, sababu walitendekezwa nayo hiyo wakati huo mpaka wakawa wakubwa. Sasa ungia ofisini mtu akawa ametatia shati lake kwenye kidole cha mwisho na dole amelitia mdomoni, sababu alitendekezwa yule akachwa vile. Lakini wa in taftimu, utakapolikomesha ukamkatisha mtoto kunyonya, yamfatimi, hukomeka naye. Na nafsi ndio ilivyo, wakati unapoiata ukaitendekeza ukaifuatilizisha starehe zake, basi itakulia katika hali hiyo mpaka itakuwa haisikii la mwadhini wala la mteka mai msikitini.